Kauli ya Ally Kamwe inafikirisha kidogo. Inafikirisha kidogo na sijajua amelenga kwa yani mlengo upi. Performance, pound for pound, pesa iliyotumika kuwanunua hao wachezaji. Kama ni issue ya performance na pound for pound, nadhani bado Mamelodi Sundowns wataingiza wachezaji wengi kuliko Dar es Salaam Young Africans kwenye ile combination ya vikosi vyote viwili.
Ngoja ni kwenye ubora.
Kwenye ubora.
Kwenye ubora. Yeah, hata kama ni kwenye ubora, nadhani Mamelodi wanaingiza wachezaji wengi. Hapa tunazungumza ukweli. William nadhani experience aliyokuwa nayo, sweeper keeper, shot stopper mzuri, performance yake, consistency ambayo amekuwa nayo. For me nadhani anaanza mbele ya Djigui Diarra. Lakini ukinitajia fullback wa kulia Mudau na Kwasi Otola Yao, zimetoka taarifa Burnley walikuwa wanamtaka Mudau. Kwasi Otola Yao outstanding.
Unamtoa hapo Kwasi.
I think Mudau anaanza over Kwasi Otola Yao.
Mchezaji wa pili huyo kwa Mamelodi, yani unaendelea kupingana na
Yeah, defensively, yeah.
Na Shaban Ali Kamwe.
Yeah, defensively going forward Mudau nadhani ni next level. Upande wa kushoto Botu Morocco na Lomalisa. I think nitakwenda na Lomalisa kwa sababu Botu amekuwa in and off. Central defender hawa walinzi wa katikati Kekana na Job. I think nitaenda na Kekana. Mzuri hewani, ball playing defender. Yes, Job pia naye ni ball playing defender, lakini nadhani Kekana performance yake akiwa na Mamelodi, lakini pia AFCON performance yake akiwa na Afrika Kusini. So kwangu mimi nitaondoka na Kekana, experience pia inambeba. Baka na Lebusa. I think Ibrahim Bacca atasimama over Lebusa.
Aha, hapo Yanga wachezaji wangapi wameshaingia?
Wawili hao. Wawili hao. Wawili.
Wawili tayari.
Ibrahim Bacca na Lomalisa.
Lomalisa wameingia hapa, Twende.
Yeah. Baka atacheza over Lebusa.
Ndio.
Eneo la katikati namba 6 wawili, I think hapa ndo kuna changamoto kidogo. Mfumo mzima wa Mamelodi Sundowns unabebwa na kijana kutoka Amerika ya Kusini, Allende.
Ndio. Ayende.
Huyu mfumo wote wa Mamelodi umesimama kwake, ndo anaamua timu nzima icheze vipi.
Ndio. Sawa.
Consistency ambayo amekuwa nayo, technically jinsi ambavyo amebarikiwa, kwangu mimi nadhani atasimama over muda.
Ayende. Ayende anamweka benchi muda.
Allende.
Mudathir Yahya.
Yeah, Mudathiri haya basi.
Sawa. Kama anaandika tu kule. Kama unajua anatusikiliza sasa hivi anaandika.
Na amesema atapiga simu.
Yeah.
Na amesema atapiga simu baadaye ataungana moja kwa moja na sisi live.
Hapa sasa, hapa ndo kuna shida. Mokwena Khalid Aucho.
Ndio baba. Twende baba.
Nadhani bana. Mokwena Aucho.
Amepata ofa pia hivi karibuni pia vilabu vya barani Ulaya.
Mbona kesi simple tu hiyo
Bana.
Simple hiyo bwana.
Alex.
Okay,
Unasimama na nani?
bana nitaondoka na Mokwena. Nitaondoka na Mokwena over Khalid Aucho.
Ndoka na Mokwena.
Yeah. And then nitaondoka na namba 10 wawili. Nitaondoka na Pacome, nitaondoka na Aziz Ki.
Wanaingia kikosini hao.
Yeah, nitaondoka na
Ndio.
Au wanne hao.
Pacome.
Wanne hao.
Yeah, nitaondoka na Pacome, nitaondoka na Aziz Ki. Then bado wangapi kikosi kamilike? Wawili eh?
Bado wawili watatu.
Bado wawili nadhani.
Watatu, wawili
Bado wawili.
Wawili.
mashwa. Wanne, wanne, bado wawili.
Bado wawili.
Yeah. Washambuliaji wawili hapa nadhani nina Themba Zwane, nina Peter Shalulile, nina Costa,
Alafu huku Yanga
na Maxi Nzengeli,
Nzengeli,
Gwede, Mzize
na Gwede na Clement Mzize.
Mzize, na Musonda.
plus Musonda.
Costa this season amekuwa na moto mkali sana. Katika mechi 12 amefunga mabao 10 na assist 2. So he's been phenomenal this season.
Nadhani nitaondoka na Costa na Peter Shalulile. Nitakuwa nimekamilisha kikosi changu.
Makamilisha. Kwa hiyo katika kikosi kile ambacho alisema Bwana Ali Kamwe, wachezaji 7 wa Yanga wanaingia kupitia Hans Rafael kapata 4.
Wanne.
4 Bwana Ali Kamwe ndio ameingia kwenye kikosi cha Mamelodi, mchezaji kutoka Yanga.
Kwa Hans kaipiga vice versa yani.
Vice versa.
Kachukua 7 Sundowns, kachukua 4 Young Africa.
Young Africans.
Ali alisema anachukua 7 Yanga, anachukua 4 Sundowns.
Sundowns.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.